Na ndio maana naposema utajiri na heshima vyatoka kwangu. Yaani Mungu yeye ndiye anatoa huo utajiri, na akishakupa huo utajiri anaachilia heshima. Na ndio maana nikwambie jambo ambalo litakusaidia. Ukisikia mtu analalamika mke wangu aniheshimu, fuatilia nyuma ujue hana hela. Maana nyinyi vijana ambao mpo hapa mnataka heshima. Unataka heshima kwa sababu ya mbavu? Hapana, kama unataka heshima kuwa na hela. Na ndio maana hata ukiwa na sura mbaya lakini kama una hela, wewe yani unashangaa unaitwa tu handsome wewe baby. Yani you are so beautiful. Yani wewe yani uko vizuri. Haleluya. Kwa hiyo hela inatengeneza uso ambao hauna. Hela inakupa heshima ambayo hauna. Haleluya. Yaani wewe unaonekana kabisa ni mtu fulani fulani, I said, yani mume wangu, uko vizuri. Yani mume wangu, yani kila ukitembea unajua mimi huku kichwa kinawaka waka. Ni kwa sababu anajua mume wake huyu ana hela. Na ndio maana asilimia 95 ya ndoa zinazovunjika ni za watu wasio na hela. Taarifa imefika. Mababa zako, anza bila kitu. Maliza na kila kitu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kati ya agano ambalo tunamwomba Bwana aliachilie ndani ya kanisa hili, pamoja na kwamba atatupa upako, lakini achilie na upako wa fedha kuanzia leo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo fedha inakupa heshima. Na mimi nataka nikusaidie kitu kimoja kitakusaidia. Miaka miwili iliyopita hapa kuna kijana mmoja kule Dar es Salaam alikuwa anaitwa Mo, alipotea, unakumbuka eh? Alipotea, alafu jeshi la polisi mkoa mzima wa Dar es Salaam likaanza kumtafuta. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni kwa sababu yule jamaa ana hela, yule ni tajiri, alafu na familia yake ikasema atakayeleta taarifa za kupatikana kwake tutampa bilioni 1. Swali langu dogo, wewe ukipotea familia yako itatoa ngapi? Hebu muulize mwenzako, ukipotea watatoa ngapi? Au watakuja kwa mchungaji Zakayo na kumsumbua na kumwambia Baba, katika jina la Yesu, Bwana tufunge na kuomba turejeshe. Mgeukie na mwingine mwambie mwenzako watatoa ngapi? Maanake wapendwa, kwa sababu ya kukosa hela unasikia tu baadaye, basi tu kwa sababu imetokea, basi tumwachie tu Bwana, tumwachie tu Mungu. Hatujui, inawezekana Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lifanye nini? Lakini swali langu la pili nilijiuliza, watu wangapi maskini wanapotea lakini jeshi la polisi halihangaiki kama vile? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kama unataka uheshimike katika taifa hili, hatua ya kwanza lazima uwe tajiri. Lazima Bwana akuheshimishe, uwe na freedom ya kiuchumi, uwe na nguvu ya kiuchumi. Kwa hiyo uchumi unaamua madhabahu ya namna gani, na ndio maana madhabahu ya mahali hapa tunataka iwe na nguvu kiasi gani. Uchumi utaamua nguvu ya madhabahu. Sasa sijui kama nimeeleweka. Haleluya. Uchumi wa hili kanisa ndio utakaoamua nguvu na aina ya madhabahu iliyopo. Kwa hiyo kanisa likiwa maskini, viwango vya rohoni na vya madhabahuni na neno litakalotoka litakuwa la kimaskini, kwa sababu tutatiana moyo na kusema unajua, heri walio maskini wa roho, kwanza maskini wengi wanakwenda mbinguni, achana na haya mambo ya duniani, kwa sababu vyote tutaviacha hapa. Hizo injili ni kwa sababu tulishashindwa, lakini mchana wa leo Bwana ameleta vijana ambao wameshinda katika jina la Yesu, na wanaosema ya kwamba utajiri na heshima vitatoka kwa. Haleluya. Unibariki, nataka unibariki. Mimi sifika duniani si kwa sababu wanajua kumwomba Mungu, ni kwa sababu wana hela. Kwa sababu usipobarikiwa mbinguni utakwenda, lakini utakwenda umechoka. Na mimi sitamani mtu aliye baada hii aende mbinguni akiwa amechoka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani swala la mbinguni Hilo ni given, as long umeokoka, wewe ni mtakatifu au huiti katika dhambi, mbinguni utakwenda. Lakini na ndio maana niliwaambia vijana nikasema, ukiona katika msiba wako watu wanachanga jeneza lako, watu wanachanga sana, ujue ulifeli duniani. Nisije nikawauzi huko, ngoja nitoke huko. Tarukaruka kidogo kwa sababu ya muda wetu. Nataka niongee mambo ya msingi ya kuzingatia unapotaka kufanikiwa kiuchumi. Na leo Mungu anibariki nizungumze walau nikamilishe walau mawili, na ninaamini yanaweza akatusaidia. Jambo la kwanza la kuzingatia, jua kuwa uliletwa duniani kutawala na kumiliki. Unapotaka kumiliki hazina na mali, lazima kichwa chako kielewe, kifahamu ya kwamba Bwana alivyokuleta duniani alikuleta ili kuja kutawala na kumiliki. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu kuja duniani ilikuwa ni kuja kutawala. Ile kujua kwamba ulikuja duniani kwa kusudi gani ni hatua muhimu katika kufikia njozi na maono yako. Mungu huwa anafanya kazi kwa kiwango cha ufahamu wako na si zaidi ya hapo. Sasa tutasoma maandiko machache yatusaidie kidogo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu ili akafanye nini? Akamiliki, akatawale samaki na ndege wote wa nini? Wa angani. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hatuwezi kumiliki mbinguni, kwa sababu tukifika mbinguni kazi yetu, mstari wa 9 imeandikwa, kazi yao ni kuimba tu na kusifu. Kule mbinguni hatutakuwa na kazi nyingine, itakuwa ni kumtazama mwanakondoo. Kule mbinguni hakutakuwa na kitimoto. Kule mbinguni hakutakuwa na supu. Kule mbinguni hakutakuwa na vacation. Kule mbinguni hakutakuwa na kutoana out. Na ndio maana kama hujamtoa mke wako duniani hapa out, usitarajia kwamba utamtoa mbinguni, kwa sababu mbinguni wote tunakuwa kama kaka na dada. Nimeeleweka? Kwa sababu kuna watu hapo wanatafsiri maandiko vibaya. Anasema mke wangu usijali, nikishindwa duniani nitakutoa out mbinguni. Mwambie ushindwe kabisa katika jina la Yesu. Wewe kama unaweza kunitoa nitoe leo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani hapa duniani tumekuja ili kuja kumiliki na kutawala. Na ndio maana haleluya. Nikirudi tena nitadili na hawa wazee. Kwa sababu mama wa kilokole kuanzia Januari mpaka Disemba, yeye tu nenda ibadani, nenda ibadani, lakini haufikirii hata kumpeleka Ngorongoro kuona wanyama. Haufikirii basi hata kumpeleka Dar es Salaam. Basi hata ime nani, uza hata kang'ombe kamoja, hemu mpandisha hata kandege hapo tu, hemu leo tunaenda tu Dar es Salaam, upande tu mke wangu na kandege, uone uumbaji wa Mungu jinsi ulivyo. Unashangaa huyu mama anaona tu ndege hapa duniani zinapita tu juu, na baba yupo, uwezo wanao, nina amefungwa huyu. Tuondoe magamba katika jina la Yesu. Mchana wa leo mwanze kutoa auti wake zenu. Wanaume wewe. Taarifa imefika. Mimi ni katibu wa wanaume jimbo la Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo nimeongea kama katibu wa jimbo.
Haleluya. Tulikuja duniani ili kumiliki na kutawala. Sasa Biblia inasema ya kwamba ametufanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Mtu aliyeokoka ni lazima afahamu hilo, ya kwamba alikuja duniani si tu kuimba mapambio. Na ndio maana Yesu katika sala ya Bwana anasema ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni, anatuambia kwamba Baba yetu huyu yuko mbinguni, alafu anasema ufalme wako uje. Yaani ule ufalme kule mbinguni uje hapa duniani. Alafu anasema mapenzi yako yatimizwe huku duniani kama huko wapi? Mbinguni. Maana yake ni kwamba anataka ile mafanikio yetu hapa duniani yawe mafanikio kama vile Mungu anavyotamani sisi tuwepo. Mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa si kwenda mbinguni. Sasa ngoja niseme kidogo hapa itakusaidia. Mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni aishi duniani. Haukuwa ni mpango wake kwenda mbinguni. Amebadilisha mawazo ya kwenda mbinguni ni kwa sababu ya anguko. Na ili ujue ya kwamba Mungu alikuwa na mpango wa wewe kwenda duniani, kwenda mbinguni, ililazimika Yesu alipokuja duniani aseme neno moja la ajabu sana, ya kwamba mimi ninakwenda kwa Baba yangu kwenda kuwaandalia nini? Makao. Maanake hayo makao hayakuwepo ya kwako, makao yako yalikuwepo hapa. Mpango wa Mungu ilikuwa tuishi hapa milele, tuishi hapa duniani milele. Sasa ufalme wako uje. Na ndio maana kama unataka kuenjoy, usienjoy kaburini, enjoy hapa duniani kuanzia leo. Ukitaka kula baga, anza hapa duniani katika jina la Yesu. Kwa sababu hapa nazungumza na watu wawili. Kuna watu wana mafanikio lakini hawataki kutembea na mafanikio. Kila siku amevaa suruali ile ile tu, suruali mpaka imenyoka mpaka, lakini unamwambia baba fulani, wewe mbona hela unayo wewe, lakini mama fulani wewe mbona hutaki kupiga pamba na hela unayo? Nasema anajua akiba, akiba. Hapana, jipe raha mwenyewe duniani hapa. Tumekuja duniani kutafuta na kuenjoy. Haleluya. Yaani zile perfume zilizowekwa ziliwekwa kwa ajili ya wazungu. Na ndio maana mimi nilitarajia hapa nikifika nisikie tu pua inaharibika haribika tu, ni manukato huyo. Lakini naamini kuanzia Jumapili ijayo mambo yatabadilika katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitamani kuona ya kwamba mtu aliyeokoka anatembea katika viwango vya mafanikio hapa duniani. Na ndio maana usijiwazie mawazo ya chini, jiwazie mawazo yaliyo juu katika jina la Yesu. Usijiwazie kama wewe ni mtu wa kawaida, mtu ambaye ametoka mbinguni, ameletwa duniani kwa ajili ya kutawala katika jina la Yesu. Kuona watu ambao wamebadilika, watu ambao ni matajiri katika mji wa Arusha watoka katika kanisa hili kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana inue matajiri ndani ya kanisa hili, katika kanisa hili, ili waanze kumiliki kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Watoke huko milimani wakanunue maeneo huko mjini kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Ukijua ya kwamba ulikuja duniani kumiliki, utatafuta namna ya kumiliki. Amen. Utatafuta namna ya kumiliki. Jana nilikuwa naangalia eneo moja pale kwa wanaita habari maalum, ni opposite, kuna eneo lingine lakini ndani ndani kidogo. Nikamwambia kwani mimi niliumbwa nikakae ndani ndani? Nikamwambia kijana, acha dharau, nitafutie huyu, huyu ndo atanifaa huyu. Huyu ana maono ninayofanana nayo. Haleluya. Kwa sababu tulikuja duniani kuja kumiliki na kutawala. Haleluya. Ndio maana kuanzia leo kama una kiwanja katafute kiwanja, maana kiwanja ndio kitu cha kwanza ambacho kinakupa hati ya umiliki duniani. Wale msio na viwanja kuanzia leo mnaokaa katika nyumba za kupanga mshindwe katika jina la Yesu, mkaanze kutafuta vya kwenu. Hapo amenuna. Lakini mimi si nimekupa changamoto. Kama umezoea kukaa nyumba ya kupanga, kuanzia leo na una uwezo wa kununua kiwanja, kanunue. Kwa sababu hakunaga baba aliyepanga, lakini kuna baba mwenye nini? Mwenye nyumba. Na hii inaonyesha dalili. Na nyinyi vijana ambao mna miaka 25, 26, 27, una shughuli unafanya, hauwezi ukamiliki kama hujaoa. Hatua ya kwanza ya kumiliki unapooa, unasema kuanzia leo huyu ni mke wako, utammiliki.
Ndio maana mabachi na nyinyi ndio mnatusumbua sana makanisani kwa sababu kuoa hamtaki. Na wakati Biblia imesema wazi, heri kuwa wawili kuliko kuwa nini? Mmoja. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi mabinti, hawa vijana wakiwadanganya danganya msikubali. Oh, mimi nitakuwa tajiri. Mimi nini? Wewe mimi nipe tu. Sijui nini. Usikubali, tie kibao mtu kama huyo. Mwambie nenda, fuata utaratibu. Fuata utaratibu. Kuja duniani ili kuja kufanya nini? Kumiliki. Mungu anatamani kuona watu waliookoka wanatembea katika viwango vya mafanikio. Na ndio sababu miezi mitatu ijayo hatutarajii, au miezi 6 ijayo, kanisa hili likawa halina tiles. Kwa nini? Kwa sababu ningekuwa mimi kanisani kule, ningetamani hapa nipige magoti, ningetamani nigalegale kwa Bwana, lakini siwezi kwa sababu jengo linanipa restriction, linanipa vizuizi. Kwa sababu nikigaragara hapo kila mtu ataanza kuniuliza, mchungaji, leo ulikuwa mgonjwa? Na ukiangalia tiles kuweka ile kanisa hata milioni 4 haifiki. Sasa tunataka matajiri, lazima sisi kama matajiri tuanze kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Lazima tumiliki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu ametufanya kuwa wafalme na makuhani ili tukamiliki juu ya nchi, na hili linawezekana. Kwa kuanzia leo anza kutafuta namna ya kumiliki. Kama una gari kapaso, hebu fikiria fikiria kidogo kubadilisha kwa gari, nunua kalava 4 kidogo. Yaani anza kujiwazia mema kidogo. Haleluya. Kila kitu kinatakiwa kiongezeke kwako, lakini kasoro kitu kimoja tu, usiongeze mke. Maana kuna watu hapa wanajifanyaga waelewake, wanasema mchungaji kasema leo kila kitu unaongeza. Kwa hiyo unaenda kufikiria kuongeza. Nimesema kwenye mke baki na mmoja. Lakini kama una nyumba moja, ongeza ya pili. Kama una watoto wawili, nafasi bado ipo, ongeza watatu. Miaka kadhaa kule nyuma tulikuwa na kampeni moja pale kanisani inaitwa kampeni Tanua Mipaka. Sasa ile kampeni Tanua Mipaka tukawa tunahamisha, kama kuna jirani mnamfukuza awe mbali na kanisa. Tukasema na katika kutanua mipaka, tanua mipaka na ya nyumba yako. Kama una watoto wawili ongeza. Mimi mwaka huu Mungu akanisaidia nikaongeza watatu. Haleluya. Na huyu jamaa huyu akanielewa, huyu naye akaongeza watatu. Haleluya. Ndio maana nampenda sana, niko naye sehemu nyingi sana. Haleluya. Kwa sababu huwa ananielewa. Na ndio maana katika somo hili la kumiliki lazima tujue ya kwamba Bwana anatuachia yaliyo juu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Usijiwazie ya kawaida, jiwazie yaliyo juu. Siku moja nikiwa Dubai, mtu mmoja akawa tena nilikuwa na mke wangu. Mke wangu kipindi hiko amepata, kila siku ananuna tu. Nikiamka nakuta amenuna. Nikirudi kazini nakuta amenuna. Huyu mke wangu mbona ananuna nuna tu, kimsemesha asemisemi vizuri. Nikamwambia Bwana, ulisema katika Biblia ya kwamba fedha huleta jawabu la mambo yote. Sasa Mungu, hebu ngoja nijaribu kuona kama fedha italeta jawabu. Nikaenda nikamkatia tiketi ya ndege. Nikamwambia sasa mke wangu, bwana, wiki ijayo kuna kasafari tunaenda Dubai, tukakae kule kidogo kama kawiki hivi tupumzike. Kweli? Yaani mume wangu. Mke wangu alikuwa halali. Kila siku anakalia. Baada ya siku 6.
Vizuri. Ni ile wiki ya kuelekea safari ya Dubai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Akawa ananihudumia vizuri. Ananiambia, hivi mume wangu kweli Dubai? Nikamwambia usijali, tiketi hapa ishike mwenyewe. Basi kila nikienda saa nyingine nikimkuta chumbani, unamsikia, hey, baba namshukuru Mungu kwa mume wangu kaninunulia tiketi. Na nikawaomba wale watu wa Emirates, nikawaambia we have a special vacation, kwa hiyo mtuandalie mahali pazuri. Kwa hiyo tukafika pale, wakatupokea wale jamaa, wakatupeleka, wakatutembeza, tukaenda sehemu moja hiyo, mnatembea na gari, mara ile gari linageuka linakuwa boti. Basi anashangaa, hey, yani gari limekuwa boti. Hey, mume wangu, hey, ningekufa sijaona haya mambo. Usijali, mazuri zaidi mkiendelea kunipenda yatakuja. Yule mama ananipenda. Kiwabariki, kuna mambo mtafanya makubwa zaidi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na nachojaribu kusema ni nini? Ni kwamba ni kitu ambacho kinawezekana na si kwamba ni gharama kubwa sana. Mtu mmoja ana ndege ya Emirates kutoka Dar es Salaam kwenda Dubai ni 1,400,000, sio hela nyingi. Kwa hiyo maana ukiwa na milioni 3 tiketi tayari ni go and return, unajipanga miaka 4 5 ya kwamba mwaka 2025 mimi nataka nimtoe aka kabibi aka out. Inawezekana. Mbona watu wanaenda na familia kule? Ili kanisa Bwana achilie fedha mwanze kutoka out kuanzia leo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na mkitoka mkija mtampa mchungaji mawazo mapya. Kwa sababu mtafika kule akili yenu itakuwa kidogo wazungu wanaita imekuwa impaired, si ndivyo? Yale magamba magamba yanakuwa yametoka. Haleluya. Unakuwa na maono mapya. Na naachilia safari, naachilia kusafiri na ndege kwa watu kuanzia leo katika kanisa hili katika jina la Yesu. Naachilia tiketi, fedha katika jina la Yesu. Haleluya. Natamani kuona Bwana akilibariki kanisa hili. Jambo la pili, chagua ni Mungu yupi unayemtumikia. Unataka kumiliki, chagua ni Mungu yupi unayemtumikia. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24, andiko hili liko clear kabisa, nasema hamwezi kumtumikia, hakuna awezaye kumtumikia mabwana wawili. Hamwezi kumtumikia Mungu, pale B anasema na mali. Hamwezi kumtumikia Mungu na nini? Na mali. Wale walio na Biblia ya Kiingereza wataona lile neno mali aliandikwa kama mali, limeandikwa kama mammon. Na mammon tunafahamu ya kwamba mammon ni ibada za kidunia za namna ya kupata utajiri. Kwa hiyo anaposema kwamba hamwezi kumtumikia Mungu na mali, manake haiwezekani ya kwamba wewe umeokoka, unataka kufanikiwa, wakati huo huo unataka Mungu akubariki, wakati huo huo unataka shetani naye akubariki. Kwa maana yake lazima uwe katikati, uchague ni Mungu gani unayemtumikia. Kwamba yeye ana uwezo wa kumbariki mtu. Anasema katika kitabu cha Mithali sura ile ya 8 mstari wa 17 na 18, nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Mstari wa 18 anasema utajiri na heshima vyatoka kwangu, naam utajiri udumuo. Mstari wanipendao. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kumbariki mtu. Hagai 2 mstari wa 8 anasema fedha na dhahabu ni mali yangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo kama unataka kuinuka na kufanikiwa, ni lazima uchague ni Mungu gani wa kumtumikia. Kwa sababu ukiwa mtu wa michanganyo michanganyo, sahau kuinuka. Kwa hiyo lazima uchague, useme hii ndio madhabahu nitakayomtumikia.
Wewe Mungu wa majeshi ndio utakuwa Mungu wangu peke yako, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumuinua mtu. Na ndio maana anasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 18 na 17 anasema kwamba utakapokuwa umekula na kushiba usimsahau Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Mstari wa 18 anasema ili alifanye imara agano lake. Kwa hiyo liko agano ambalo Bwana amelipanda kwa sababu umechagua kumtumikia. Na kama ukimwamini Mungu unayemzungumza mchana wa leo ya kwamba anao uwezo wa kumbadilisha mtu, kumuinua mtu, nasema huyu Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Mimi nilikuwa dhaifu, nilikuwa mtu wa kawaida kabisa. Ninakumbuka miaka kadhaa nikiwa kidato cha pili, mama yangu amefariki, sina namna ya kusoma, nikaanza kupiga picha. Nilikuwa mpiga picha wa kawaida kabisa, napiga picha lakini nikitoka jioni napiga picha, asubuhi naenda shuleni, nasoma pale Azania sekondari, lakini asubuhi naenda shuleni kama kawaida, lakini ikifika saa 8 nimebadilika, sio mwanafunzi tena, napiga picha. Kuna maono ambayo Mungu aliniambia ya kwamba lazima nifike, kwa lazima nifanye kazi, nifanye kitu cha kunisaidia kufika pale. Nikaendelea, nikajisomesha, nikajisomesha. Leo ninapozungumza, unazungumza na mtu ambaye ni tajiri fulani katika nchi hii, katika taifa hili, na iko siku moja kila mtu atajua ya kwamba mchungaji mmoja wapo Tanzania ni mchungaji tajiri, anaitwa mchungaji Alex Chitawala. Lakini leo nipo tu katika level ya kanisa la Baptisti. Yaani ukitafuta wachungaji watano ndani ya kanisa la Baptisti ambao kidogo wametoka, ambao ni matajiri ambao wanaweza kutembelea na gari la milioni 70, milioni 80, maanake nitakuwepo pale. Lakini nilianza kama mtu ambaye sina kitu, lakini Bwana kwa sababu nilichagua kumtumikia yeye peke yake, leo Bwana amenibadilisha jina, amenipa jina lingine ya kwamba ni mtu aliyeinuliwa. Nyakati zile niliitwa kama mtu wa kawaida, mtu aliyechoka, mtu maskini, lakini Bwana akageuza jina. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu akati aliweka agano na Ibrahim, akamwambia na kubadilisha jina lako kuanzia leo hautaitwa Abrahamu. Alibadilisha jina. Mtu yoyote aliyeamua kumtumikia Mungu, jambo la kwanza Bwana atabadilisha jina lake. Watu wengi sana wamemwacha Mungu ndani ya kanisa na wamezani ya kwamba Mungu hawezi kuinua, wamekuwa ni watu wa machanganyo, na ndio maana wameshindwa kumiliki hazina na mali. Mungu hawezi kukupa hazina na mali, ni mpaka umechagua kumtumikia yeye peke yake. Na hata wewe ambaye unafuatilia ibada hii moja kwa moja kwa njia ya mitandao ya kijamii, ninaamini ya kwamba kama unataka kuinuka na kubarikiwa, you must choose whom to serve. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuchague ni Mungu gani wa kumtumikia. Na mimi nasema ndugu zangu wa kanisa hili, Mungu anainua watu. Mungu anainua wanyonge. Na ndio maana nafundisha somo hili, anza bila kitu, maliza na kila kitu. Unaweza ukaanza hauna kitu, unaweza ukawa ni fukara kweli, ndio leo hauna kitu, lakini ukimwamini Mungu ya kwamba Bwana ahadi zako ni kweli. Lakini tutafundishana huko mbele mbele tukipata nafasi katika kanuni za namna ya kufanikiwa, namna ya kufanya. Haya ni mambo ya kuzingatia tu. Lazima uchague ni Mungu gani wa kumtumikia, kwa sababu Mungu huyo ambaye namzungumzia ni Mungu anayebariki watu wake. Na Mungu hayuko tayari kuona watu waliokoka wanakuwa maskini, kwa sababu si agano lake. Mwanzo 17 mstari wa 2 anasema ya kwamba na watu wote watakaojibariki katika huyo Ibrahim watabarikiwa. Maanake Mungu anatamani kuona tunabarikiwa, tumeinuka, tunakuwa matajiri. Kwa hiyo sio mpango wa Mungu tufe tukiwa maskini, ni mpango wa Mungu kuona kanisa linainua watu matajiri. Haleluya. Na kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia, ukitafuta matajiri 100 duniani, uweze ukakuta mtu ambaye sio Mkristo. Wote ni watu wa Kristo. Na asilimia kubwa wako Marekani. Na asilimia 90 ya Marekani ni Wabaptisti. Kwa nini Mbaptisti wa Tanzania na Afrika ni maskini? Alafu Mbaptisti aliyo katika orodha ya 100 bora kule duniani yuko Marekani, yeye ni tajiri. Ndio maana lazima tuvute upako ule ule wa wao kuwa matajiri, ushuke Afrika, ushuke Arusha, ushuke katika kanisa hili katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ni yuko Mungu gani unamtumikia? Ni Mungu huyu huyu. Lazima tuchague ya kwamba ni Mungu gani unayemtumikia. Na ndio maana kama unataka kuinuka kuanzia leo, watu unapojiombea omba tofauti. Mwambie Bwana, mimi ni tajiri. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa dhaifu kweli, lakini nilikuwa sijajua kweli yako. Lakini kuanzia leo, bariki hatua zangu katika jina la Yesu. Bariki biashara yangu kuanzia leo. Bariki kiti changu kuanzia leo. Weka mawazo ya kuinuka ndani yako kuanzia leo. Weka mawazo mapya ya kuona fursa za kuinuka ndani yako kuanzia leo. Na ndio maana wakati wewe unaona kwamba hii nchi hali inakuwa ni ngumu, wako wenzako wanaona fursa. Na ndio maana wakati wewe unatoka pale kijijini unasema kwamba Hapa kijijini hakuna fursa, ngoja niende mjini. Kuna mtu anapanda ndege kutoka Ulaya, anakwenda kijijini pale pale, anawekeza kitu na anakuwa tajiri. Na kwa bahati mbaya sana ulimwengu jinsi ulivyo, anawachukua wenye ardhi wanakuwa ni watumwa wake. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu, Mungu atakupa akili ya namna ya kumiliki hazina na mali, kwa sababu hazina na mali zipo, lakini kama utaona sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anaona. Lakini kwa sababu kanisa lina matatizo mengi sana, moja ya matatizo niseme kidogo, hakuna watu wavivu duniani kama watu waliokoka. Na kwa sababu gani wamekuwa maskini? Ni kwa sababu ni wavivu. Imefika. Kati ya watu ambao wanaongoza kufukuzwa makazini ni watu waliokoka. Kwa nini? Kwa sababu kazini anatakiwa afike saa 1:30, yeye anafika saa 2:30. Alafu bosi wake akimwambia kwa nini umechelewa, anamwambia shindwa katika jina la Yesu, na mgeuza huyu bosi na mpofua macho kuanzia leo asione kuchelewa kwangu. Hapana, kufanikiwa ni swala la kanuni, lazima ufuate utaratibu. Na ndio maana Biblia anamwambia kitabu cha Waamuzi, anasema ya kwamba hiyo nchi ni njema na ni nchi ya baraka, lakini msio wavivu kwenda. Ikiwa watu wa mataifa wanaamka saa 11 asubuhi wanaenda kazini, mtu wa Mungu aliyeokoka anaamka saa 1. Jamani, baridi kali. Leo kuna baridi. Utapigwa baridi kweli mpaka kaburini. Lakini kama unataka kumiliki hazina na mali, lazima ubadilishe aina ya maisha unayoishi kuanzia leo katika jina la Yesu. Lazima ubadilishe maisha unayoishi kuanzia leo katika jina la Yesu. Na ndio maana watu wa mataifa wametushinda kwa sababu kanuni ya kufanikiwa they know. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Success is about the principles. Mafanikio ni swala la kanuni. Ukifuata kanuni utafanikiwa. Haijalishi umeokoka au hujaokoka. Tofauti yetu ni moja tu, ya kwamba sisi tutapata utajiri unaodumu, wao watapata utajiri ambao hauna mashaka, una mashaka mashaka kwamba haijalishi kwamba anaweza kuwa tajiri leo kesho akanani, lakini pia anaweza asishuke, kwa sababu unajua kuna Waswahili wanasema unajua aliye juu mgoje chini. Kuna watu hawashuki bwana, kwa sababu unaweza ukamsubiri ya kwamba aliye juu mgoje chini. Unafanya jitihada gani ya kupanda? Wavivu. Nikiliangalia kanisa linaona kabisa wako watu hapa ni wavivu, na wapo wananitazama, wapo na wamenipigia makofi kweli, lakini wavivu wapo. Wapo hapo wananiangalia, yani wapo. Lakini kesho nataka kuwa tajiri. Mwambie mwenzako badilisha njia ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na naomba nipunguze sauti. Walokole ni wavivu. Mimi nimeajiri na wafanyakazi wengi kidogo zaidi ya 70. Lakini ninaona tofauti ya walokole na wale watu wa mataifa. Walokole wananombea tu, sawa. Lakini wavivu. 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 Mwambie mwenzako ukitaka kumiliki acha uvivu. Hakuna mwanafunzi ambaye anakuwa namba 1 kitaifa au darasani ambaye ni mvivu. Maana lazima allocate, atenge muda zaidi wa kutafuta na kujisomea kwa ziada zaidi. Na kama unataka kufanikiwa duniani, anza kufanya kitu zaidi ya kimoja. Hata kama umeajiriwa, unafanya kazi serikalini, hakuna tajiri aliyeajiriwa duniani. Hakuna mfanyakazi ambaye ni tajiri duniani. Sikiliza, narudia tena kwa sauti ya kawaida kabisa. Hakuna tajiri duniani ambaye ni mfanyakazi wa mtu. Yaani wewe hata kama unafanya kazi serikalini, sahau kuwa tajiri. Matajiri wote duniani ni watu ambao wanamtaja hata kama yuko serikalini, lakini anafanya kitu kingine cha ziada. Na ndio maana mchana wa leo Mungu afungue magamba, mwambie Bwana nifunulie nini cha kufanya kingine ambacho kitaleta huo utajiri ambao utaleta hizo mali, kwa sababu huwezi ukatajirika kwa kazi moja, haiwezekani. Na ndio maana mimi sijaridhika kwamba ni mchungaji, lakini pamoja na kwamba ni mchungaji, lakini pia ni mfanyabiashara, lakini pamoja na kwamba ni mfanyabiashara, lakini pamoja bado ni mkurugenzi wa kampuni. Unanielewa maana yake nini? Maana yake katika kampuni kule watanilipa wa jamaa milioni 3 yangu kama bosi wao, lakini nikitoka katika biashara kule ziko nyumba ambazo nilizipangisha zitaleta milioni 4. Nikija kanisani ninyi mtaleta zaka, mtaleta sadaka. Je, sijatoka hapo bado? Eti mwambie mwenzako, eti hapo mchungaji hajatoka.
Milioni 2 unatakiwa uwe tajiri kwa milioni mshahara milioni 2. Nasi hauwezi, haiwezekani. Haiwezekani mwanangu, haiwezekani. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mtu mmoja mwenye akili alienda akaona shamba la thamani, akaenda akauza vyote alivyo navyo, akalinunua lile shamba. Yaani yule mtu alikuwa na kitu kingine anafanya, lakini akaona kuna shamba akalinunua. Mashamba mangapi yako hapa ambayo tungewekeza inawezekana. Tungelima hata vitunguu, tungelima vitu vyovyote vya thamani, vingeleta hela, lakini kwa sababu tumekaa watu wa Mungu, tumekaa tunamsubiri Bwana. Oh, lia baba saka ya baba. Baba shuka katika jina la Yesu. Anashukaje? Lazima tumshushe Bwana katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 28, Bwana ataibariki kazi ya mkono wako na lolote utakalotia kulifanya. Yaani unajua, ndio maana niseme kitu kimoja, kama mama huko mahali hapa, unajua ndoa nyingi zimekuwa na ngumu na umaskini. Kwa nini? Kwa sababu wako wamama ambao hawatii nguvu waume zao waweze kufanya kazi zaidi, kwa sababu wao wenyewe ni wavivu. Unashangaa mama ana miaka 40, ana miaka 30, ana miaka 50, hafanyi kitu chochote, yani yeye yuko tu pale nyumbani, anasema baba Mungu akubariki. Yani kashindwa kukanda ngano, kashindwa kuuza vitumbua, kashindwa kuuza mboga mboga, kashindwa kwenda kuuza ndizi, naye anasema baba abarikiwe. Na hawa mara nyingi mume wao akifa kwenye msiba wanalia. Kumbe analia madeni, anapiga hesabu akiangalia watoto wanatakiwa kwenda shule ya Mungu wangu. Na mimi nilikuwa mvivu, nilikuwa sifanyi kazi. Ina maana hao watoto ndio shule imekwama. Anaongeza sababu akipiga hesabu, kumbe wanakaa katika nyumba ya kupanga, kodi bado mwezi mmoja ujao. Anaongeza sauti. Kwa hiyo alikuwa anampenda mume wake sana, lakini kumbe maskini ya Mungu anawaza matatizo yanayofuata baada ya kuzikwa huyu baba. Na ndio maana Mungu aliinue kanisa hili, ainue wamama mashujaa watakaosimama katika jina la Yesu Kristo, ainue wamama watakaosimama katika jina la Yesu Kristo, ainue watu watakaosimama na kusimama na kupajenga mahali palipobomoka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Biblia inazungumza kwamba heri kuwa wawili kuliko kuwa mtu mmoja, maana mmoja akianguka yule wa pili atamnyanyua. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama mama hufanyi kazi, huyo baba akianguka, hata kama akiwa na kazi, hauna namna ambavyo unaweza kumuinua. Lakini kuanzia leo Bwana kupe maono, anza kitu kidogo, anza kufanya kitu cha kawaida, ili Bwana aweze kukupandisha, ili Bwana aweze kukuinua. Mungu anatamani kuona kanisa linakuwa na watu matajiri, lakini lazima wawepo watu wanaofanya kazi kwa moyo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na unajua kwa bahati mbaya sana tatizo la wamama wenyewe huwa mara nyingi sana wakitana kwenye semina zao wanaitana wenyewe kwa wenyewe na wamama wenzao wanasikia tu vikoba, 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 vikoba. Sasa vikoba tutapata wapi hela? Tufundishane kufanya kazi kuanzia leo. Na ndio maana mchana wa leo mimi natafuta watu matajiri hapa, lakini hao matajiri lazima wafanye kazi. Mo tunasema ni tajiri, lakini ana kampuni 27 na anasema kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kamili huwa anafanya vikao kwa ajili ya wakurugenzi wake. Wewe unaamka saa ngapi mwanangu? Una vitu vingapi ambavyo unavifanya? Na mimi natamani Mungu aliinue kanisa, aondoe magamba ya kanisa, maana kanisa limefungwa, limekuwa maskini kwa sababu watu ambao Bwana aliwaamini kwa ajili ya kulinua kanisa wamekuwa wavivu, wanalala sana. Na ndio maana watu wengi sana ukitaka ujue walokole walivyo, tembelea nyumba zao, ikifika saa 12 unasikia tu wanakoroma tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawaelewi ya kwamba watakuwa wakamiliki. Mungu alisaidie kanisa. Mungu alisaidie kanisa. Chagua ni Mungu yupi wa kumtumikia, na Mungu wangu huyo atakupa maarifa ya namna ya kumiliki hazina na mali. Haleluya. Haleluya.